Kampuni yetu ina jumla ya idara sita: idara ya uzalishaji, yani production department, idara ya masoko, sales and marketing department, idara ya rasilimali watu, human resource department, idara ya manunuzi na ugavi, procurement and supplies department, idara ya fedha na uhasibu, accounts and finance department, na idara ya tehama, IT department. Kwa idara hizo zote mpaka sasa kiwanda chetu kina jumla ya wafanyakazi 269, wote wakiwa ni Watanzania. Kati ya hao wafanyakazi 147 ni wa kudumu na wafanyakazi 122 ni wa kawaida. Na hata wakati mwingine demand zinapokuwa kubwa tunaongeza mpaka wafanyakazi wanafika 312. Kodi. Kama sehemu ya maendeleo ya kiwanda, kama sehemu ya maendeleo kiwanda chetu pia kimekuwa na mchango kwa jamii kwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kodi zitokanazo na shughuli za kiwanda chetu ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, ushuru wa uzalishaji wa bidhaa yani excise duty, kodi ya mapato income tax pamoja na kodi nyingine. Ifuatayo ni taarifa ya idadi ya kodi ambazo tunalipa kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2022 mpaka 2024. Jumla ya kodi kwa shughuli za kiwanda ni Tanzania shilingi kwa 2022 kampuni yetu kwa mwaka ililipa shilingi bilioni 7.7. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na growth kidogo ikafika bilioni 7.9. Kwa mwaka 2024 ulioisha juzi tulifanikiwa kulipa kodi ya shilingi bilioni 8. Lakini kwa taarifa za miezi 6 ya mwisho wa mwaka kuna ongezeko pia kubwa la kodi ambayo sasa umeanza kufika wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo tuna mategemeo kwa mwaka 2025 tunaweza tukafikisha kodi ya zaidi ya bilioni 12.
Kwa majina naitwa Mary Agustino Shila, ni mfanyakazi wa kiwanda hichi cha Mati Super Brands Limited, na kiwanda hichi kimenufaisha kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nimeweza kupata ajira kwa kupitia kiwanda hichi na maisha yanaweza kuendelea kwa kupitia ajira ambayo tumeipata. Naweza kuendesha familia, kusomesha watoto na vitu kama hivyo. Ukiwa hauna ajira maisha yanakuwa sio mazuri, yaani unakosa ajira na pia hauna kipato kingine cha kuweza kukuingizia pesa. Kwa sasa lazima maisha yabadilike. Wito wangu kwa serikali yetu ya awamu ya sita ni kwamba tunaomba waendelee kusapoti wawekezaji ambao pia ni wazawa, kwamba waendelee kusapoti yeyote ambaye anakuwa na nia ya kuwekeza waweze kumpa sapoti yoyote ili tuwe na Tanzania ambayo ni ya viwanda.
Kwa majina naitwa James David Moleli, ni mfanyakazi wa Mati Super Brand Limited, ni electrical technicians. Kiwanda hichi kimenufaisha na vitu vingi. Kwanza ni kwa nimepata ajira hapa ya kudumu. Pia nimefanikisha kufungua baadhi ya maeneo ya biashara, na pia na kupitia kiwanda hichi pia nimeweza kupata kujenga, kuishi maisha mazuri. Yeah. Tunaomba tu wawekezaji wawezidi kujitokeza wawe wengi, sababu ni fursa ya vijana kupata ajira. Vijana mtaani wanakuwa wazururi, wanakuwa wanapambana na maisha yao.
Kwa majina naitwa Valentini Vedasta Wagombora. Mimi ni kaimu meneja wa TIC kanda ya Kaskazini. Msingi tunafurahi sana kuona mradi unaendelea vizuri na ameweza kutoa ajira ya kutosha kwa vijana na wazee pia. Lakini pia tunaona kwamba kama tulivyomsikia analipa kodi takriban milioni 50 mpaka 100 kwa siku, sio kwa mwezi, kwa siku. Kwa hili ni jambo kubwa sana na ametoa ajira kwa zaidi ya Watanzania 260. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, sisi tunafurahi kama TIC na tunaahidi kuendelea kusupport wawekezaji, kusupport uwekezaji nchini, na tunafurahi sana kuwa hapa na nimefurahi kusikia vijana wanazungumza namna ambavyo wamebadilisha maisha yao kutoka kwenye kukosa ajira na kupata ajira, na nafurahi kuona mradi unaendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania waweze kuja TIC kujisajili, lakini pia TIC tunatoa vivutio vya uwekezaji na visivyo vya uwekezaji. Pale unaponunua mashine unaondolewa ushuru wa forodha 100%, kwa hiyo hautalipa kabisa ushuru wa forodha. Lakini pia unaponunua vifaa vingine kwa ajili ya uwekezaji unaondolewa 75% ya ushuru wa forodha kwa maana ya import duty. Lakini pia tunatoa sapoti kwa Watanzania kwa Kuhakikisha kwamba wawekezaji kutoka nje wanashirikiana na wawekezaji kutoka ndani ya nchi ili waweze kutengeneza miradi, lakini waweze kutengeneza biashara na uwekezaji, waweze kutoa ajira mbalimbali na pia waweze kuleta teknolojia.